Tunaanza katika kaunti ya Mombasa ambapo vijana katika kaunti hiyo pamoja na viongozi wa dini wanakutana ili kujadili umuhimu wa kuendeleza amani na kujihusisha katika miradi ya maendeleo. Hii ni baada ya viongozi wa dini chini ya mwavuli wa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini kuanzisha kampeni kupitia misikiti na makanisa. Francis Mtalaki anaungana nasi mbashara kutoka Mombasa na maelezo zaidi. Mtalaki.
Na asante sana Mashirima, ni kwamba kikao hiki tayari kimekwisha anza, na kama unavyoona nyuma yangu kuna baadhi ya vijana, mamia ya vijana, wasichana na wavulana kutoka kaunti hii ya Mombasa au kisiwa hiki cha Mombasa tayari wameanza kile kongamano au hafla ya siku moja, ambapo kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kudumisha amani pamoja na maadili mema katika jamii. Shughuli hii nzima inaongozwa na Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK, ambao ndio wanaongoza shughuli hii nzima kuhakikisha kwamba vijana hawa wameweza kuwa kioo cha jamii na kuhakikisha kwamba maisha yao ya baadaye pia yameweza kuwa na mchango mzuri hasa katika masuala ya maendeleo, masuala ya kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa pia umeweza kupokea amani. Na hii pia inakuja kwamba Baraza la Maimamu nchini litangaza kwamba kampeni hii itakuwa inaanzishwa katika ukanda wa Pwani, na kampeni hii imekuwa ikiendelea. Hii sasa ni juma la pili. Nipo na mmoja wa viongozi wa kidini hapa, tueleze labda baadhi ya viongozi wa kidini ambao wamefika hapa, tungependa kusema nao na kuhusiana na swala hili. Kuna baadhi ya vijana ambao wamefika hapa, songa hapa karibu, alafu tueleze labda majina yako na pia wewe ukisongea hapa tafadhali, alafu tuambie labda unalenga kujifunza nini hasa katika warsha hii ya leo.
Mimi kama mama jina langu Huda Salim. Hii semina iliyowekwa leo ni kujifunza kwa amani kwa vijana wasitumiwe, kwa sababu vijana wengi wauliwa, vitu vyaharibiwa, mali za watu zaharibiwa. Kenya haina amani na sisi tunataka kuwe na amani. Vijana msikubalini kutumiwa. Baraza la Maimamu twashukuru. Baraza la Maimamu twashukuru, wametuwekea umuhimu wa vijana kuwe na amani, na tunataka twawaomba vijana muwe na amani na musitumiwe na musiue wala musiibe vitu vya watu wala musitumiwe kwa ajili ya kuhongwa pesa kidogo ama kitu chochote.
Wewe kama kijana tueleze labda unalenga kujifunza nini hasa katika warsha hii ya leo?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Omar Chai. Tumekuja hapa kufaidika kama vijana kuhusu muhimu wa vijana amani katika kaunti yetu ya Mombasa. Wallahi ni vizuri sana tumekuja hapa ili tufaidike, na ni vizuri sana tusitumiwe vibaya kuharibu mali za watu kwa sababu ya kupewa pesa shilingi 500. Ningependa vijana wenzangu tufaidike na haya mambo, tulete amani na tuzidi kuishi katika amani. Kwa hayo machache, asalamu.
Wewe unajihusisha na nini kwa sasa?
Mimi najihusisha na amani katika.
Kando na masuala ya amani, unafanya nini hasa?
Mimi ni ustadhi. Haya.
Na labda ni kwa nini unaona kwamba labda vijana wanatumika na kuna masuala ya utovu wa usalama pia yatakwenda kushughulikiwa namna gani? Wewe utakuwa balozi wa aina gani?
Wallahi hii ni jambo la kusisitiza na kutokubali kutumiwa vibaya na hawana siasa kwa kupewa shilingi 500 kwa kufanya fujo, kuibia mali za watu. Ningeomba vijana tukihusishwa katika mambo ya utovu nidhamu, utovu wa usalama, tusishiriki kabisa katika haya mambo.
Asante. Acha nikija upande wa pili, kuna viongozi hao kutoka Baraza la Maimamu. Labda wengi wanajiuliza mbona sasa Sheikh Muhammad Khalid.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Madhumuni makubwa ya warsha kama hii ya vijana ni kwamba kuwahimiza wakati huu ambao kwamba shule zimefungwa na kuna madrasa ziko wazi, tunawahimiza ya kwamba huu wakati hakuna kitu kibaya zaidi kama dawa ya kulevya, na ndio maana tumekuwa tunapigana sana kuharamisha ili serikali ikataze kabisa miraa na mogokaa na mabaa ambapo kwamba yako mitaani. Tunawahimiza vijana wasikubali kutumia vitu kama hivyo, madawa ya kulevya, kwa sababu wanapotumia madawa ya kulevya inakuwa ni rahisi kwa wao kutumiwa Na magengi ya wahuni, magengi ya watu wabaya, wanasiasa na kadhalika. Na kipindi kama hiki ambapo kwamba kina utulivu Kenya, tunawaambia wasikubali kabisa kutumiwa katika mambo ambayo kwamba ya kuvuruga taifa la Kenya katika amani. Vile vile warsha hii wanafundishwa namna ya kuishi kabla ya ndoa na baada ya ndoa, na wanafundishwa namna umuhimu wa elimu ya dini na elimu ya dunia. Hiyo ndio warsha leo ambapo kwamba umuhimu wake tunaendelea nao hivi sasa. Tuko na wasichana pamoja na wavulana.
Labda nikija kwako pia utueleze labda katika warsha hii labda kuna mambo mengi yamesema, lakini mchango wa mzazi pia katika masuala kama haya ni yapi? Ujumbe wenu kwa wazazi hasa watoto hapa kutoka hapa kuelekea nyumbani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama mulivyoelezewa na Sheikh Khalifa, warsha ya leo ni kuhusu vijana kwa upande wanaume na wasichana. Tumealika takriban 90 vijana na 90 wasichana. Tumetoa kutoka kaunti ya hapa kwetu Mombasa. Ni mrengo ambao tutaendelea kaunti mbalimbali, na hususan ni masala ya vipi kumlea yule kijana ambaye ashaanza kufika kuanzia miaka 15 kwenda juu. Umuhimu mwanzo ni kama sisi viongozi wa dini apate ilmu. Hiyo ndio jambo la kwanza, na tawaambia wazazi ya kwamba hakuna urathi mzuri kama urathi wa ilmu. Wazazi tujaribu bidii sana tuwarithishe watoto wetu ilmu kuliko jambo lolote. Masala ya hawa vijana, sote twajua ya kwamba hali iliyo sasa ni mbaya sana. Ukiangalia masala ya social media, ukiangalia magrupu ambao wao wanaungana nao mara kwa mara, ambapo wazazi wako mbali na wao, washa kama hizi ndio zitawafanya vijana kwenye njia ya kuwakumbusha. Hii dini yetu ya Kiislamu umuhimu sana ni kutoa nasaha mara kwa mara. Kila tukitoa advice kwa vijana wetu ndio watakuwa karibu na dini yao, watakuwa karibu na mipangilio ya heshima na kuweza kupeleka maisha yao. Bas, kwa sababu maisha ni elimu, baada ya elimu ni kutafuta mke au kutafuta mume, halafu kupata watoto na kuendelea na maisha yao.
Asante sana. Ni viongozi wa kidini pamoja na vijana ambao wanarudia warsha hii ya siku moja, ambao wakisema mengi kuhusiana na warsha hii. Muhimu ni kuweza kuwa na mchango mzuri kwa vijana, hasa wakati huu ambao shule zimefungwa, na pia wale vijana ambao labda wako zaidi ya miaka 15 kuendelea, vijana ambao huenda wakatumika kwa njia mbaya au njia moja au nyingine kuweza kutatiza amani katika mitaa na katika eneo hili la kisiwa cha Mombasa. Na kuregesha kwa Mashirima Kapombe kwa taarifa zaidi, lakini kwa sasa warsha hii inaendelea.